Mchezaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki ana ofa mbili kutoka katika klabu mbili barani Afrika, Al-Ahly pamoja na Orlando Pirates. Hata hivyo, Aziz Ki ndiye aliamua kupunguza mahitaji yake ili kusaini na klabu ya Yanga kwa msimu unaokuja hivi karibuni, na akidai dola za Kimarekani 500,000 ambazo kitanzania ni sawa na bilioni 1.295, lakini mpaka sasa hivi klabu ya Yanga bado haijaweza kufikia kiasi hicho cha fedha ambacho Aziz Ki ameweza kukiweka mezani kwa ajili ya kusaini mkataba katika klabu hiyo ya Yanga. Ingawa wapo tayari kumpa Aziz Ki dola 350,000, yani kikosi cha Young Africans wapo tayari kumpatia Aziz Ki Tanzania milioni 907 sawa na dola za Kimarekani 350,000 au 350,000. Na Aziz Ki ameendelea kushikilia msimamo wake wa kudai dola 500,000 ili kusaini mkataba huo. Lakini hata hivyo, kwa mujibu wa waandishi mbalimbali wa habari akiwemo mwandishi Farhani Jeyara, yeye ameeleza bado hakuna mkataba uliosainiwa kati ya Aziz Ki na Yanga, huku jitihada za kukidhi mahitaji yake zikiendelea hivi karibuni. Naam, wana michezo popote ulipo, nadhani hii kwa upande wa Aziz Ki itakuwa ni benefits kwake au haitakuwa na benefits. Lakini kwa upande wangu mimi nadhani anaangalia standard yake alionayo sasa hivi katika mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu amekuwa ni kivutio kikubwa, amekuwa na formation nzuri katika msimu huu wa NBC Premier League, ameonesha makubwa, ameonesha mengi katika klabu ya Yanga, ameonesha mengi katika mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Sasa ni muda wa Aziz Ki kutoka katika klabu ya Yanga au bado anahitajika katika klabu ya Yanga, ingawa tayari pesa anayoitazamia yeye kuipata katika kusaini mkataba wa klabu ya Yanga ni pesa ambayo Yanga wao kwa sasa hivi wanasema hawana, kwa sababu yeye anataka bilioni 1, zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania, lakini wao klabu ya Yanga na uongozi mzima wanataka wampatie zaidi ya milioni 900 ili kuweza kusaini mkataba huo kwa msimu unaokuja. Basi sisi sote tunakaa kusubiri tuone nini kitafanyika kati ya dawati la klabu ya Yanga pamoja na Aziz Ki. Tuone kama kutakuwa na saini zozote ambazo zitaashiria Aziz Ki kuendelea kukipiga katika klabu ya wananchi pale Jangwani, Young Africans. Komenti yako hapo mwana michezo inahusika chini. Weka komenti yako mwana Yanga, weka komenti yako mwana Simba, weka komenti yako mwana Azam, weka komenti yako mwana michezo popote ulipo ulimwenguni kuhusiana na hii taarifa. Unadhani Aziz Ki atasaini mkataba mwingine kwa ajili ya kuendelea kukipiga katika klabu ya Yanga, au unadhani Aziz Ki atachukua wasaa mzuri sasa wa kuhama na kwenda kutafuta changamoto zingine katika klabu mbili ambazo tayari zimeweka ofa mezani, yani Al-Ahly pamoja na Orlando Pirates? Katika klabu hizo mbili unadhani Aziz Ki unamshauri aende katika klabu gani akiachana na klabu ya Yanga? Weka komenti yako hapo chini. Hizi ni taarifa za kimichezo. Mimi naitwa Simon, karibu zaidi. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Arusha.